Sasa wakati shughuli zinaendelea kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wenye jambo lao, kikosi kinaingia hapa katika Benjamin Mkapa kikiwa na gari lake zuri kweli kweli, likiwa limepambwa likiwa na mabango tofauti kabisa, likiwa na surprise tofauti tofauti, likiwa na mabango ya Mbeti, lakini pia na baadhi ya wadhamini wa klabu ya Simba. Kama unavyoona, hilo ndio basi la Simba Sports Club ambalo limebeba wachezaji ambao watakwenda kuwakilisha katika mchezo huu wa leo. Namuona Mzamiru Yassin kwenye pitch pale akiwa anaonekana ni mmoja wa wachezaji ambao akiwa anaonekana ndani ya basi hili na ndio kama hivyo naona tayari bwana basi hilo linaingia kama ambavyo unaona hapa kwa ajili ya kushusha wachezaji kwa ajili ya shughuli nzima ya siku hii ya leo, kuja kuwapa burudani, kuja kuwapa kile ambacho wanastahili mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wa kirafiki. Lakini kubwa ni katika siku hii pekee kabisa ya Simba Day, siku ambayo mashabiki wapenzi wanasubiri kwa hamu kuona ni jinsi gani ambavyo watakwenda kushuhudia nyota wao wapya akiwemo akina Okra, akiwemo akina Okwa, lakini pia akina Moses Phiri, lakini pia jana chuma kimoja ikiwa kimetambulishwa. Namzungumzia Mserbia Dejan, mmoja wa mastreka anaonekana kuwa hatari kweli kweli na tishio kutokana na rekodi zake na namba zake. Wenyewe wanakuambia namba huwa hazidanganyi. So far tunasubiri kuona kama kweli namba huwa hazidanganyi au namba inakuwaje. Wacha tusubiri tuone, lakini yote kwa yote ni kwamba kama unavyoona kikosi cha Simba ndio hicho kina wasili cha Mr. PL presenter Muhsin Kimonje ambaye anahakikisha kwamba nina kusogeza update hizi mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, YouTube, lakini mwenzangu ambaye anahakikisha kwamba anapata picha nzuri, unapata picha kali ni Nasolo. Yes, kama unavyoona sasa hapo nyota ndo nataka kuanza kushuka sasa wa kikosi cha Simba wanataka kushuka na kama unavyoona bwana hapo mambo ndio kama hayo. Wachezaji wanashuka sasa hapo. Wachezaji wanashuka. Umeona Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe akiwa anashuka sasa. Umeona kocha Zoran Maki naye akiwa anawasili hapo lakini pia namuona Suleiman Matola kocha msaidizi wa klabu ya Simba naye anashuka. Umeona baadhi ya viongozi, lakini pia namuona kocha daktari wa timu naye akiwa anashuka. Kikosi cha Simba bana kinawasili ni majira ya mchana hii kuelekea katika mchezo wa kirafiki ambao utakwenda kuchezwa jioni hii ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yote ni kuelekeza zile sherehe za Simba Day kuelekea katika kuhakikisha kwamba namuona Shomari Kapombe, show me the way, naye akiwa anashuka hapo. Huyo ni Shomari Kapombe, show me the way. Gadiel Michael Kamagi, moja ya nyota ambaye alipata nafasi na wasaa mzuri wa kumuonesha, lakini Moses Phiri, moja ya mastreka wa kutumainiwa na wachezaji wa klabu ya Simba ambao wanatazama na wanasubiriwa kwa hamu kuweza kuonesha kile ambacho wanacho katika msimu huu mpya wa mwaka 2022 2023. Nyota wengine wakiwa bado wanaendelea kushuka. Huyo sasa ndio yule ambaye alikuwa anasubiriwa na anasubiriwa kuonesha kile ambacho anacho, mchezaji kutoka nchini Serbia Dejan, mmoja ya mastriker ambao rekodi zake na namba zake hazidanganyi. Lakini pia namuona Kibu Dennis, mmoja ya wachezaji ambao alikuwa post bora msimu uliopita, lakini namuona Augustine Okrah, lakini Inonga Varane Baka, beki bora wa msimu wa mwaka 2021 2022 wa NBC Premier League, naye akiwa ni miongoni mwa nyota ambao wamewasili hapa. Lakini Sadio Kanouté, mchezaji huyo bwana akiwa naye anashuka hapo. Baadhi ya nyota bado wakiwa wanaendelea kushuka katika gari. Lakini yote kwa yote nikukumbushe, leo ni kilele cha wiki ya Simba Day. Kabla ya kwenda kukutana na Young Africans, kumbuka leo wana Simba wanakwenda kufurahia kabla ya kwenda kukutana na Mtani tarehe 13 katika ufunguzi wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo ni mchezo ambao nadhani unasubiriwa sana mashabiki wengi kuona itakuwaje. Lakini ingizo jipya pia Akpan Victor, nyota ambaye amecheza na Coastal Union msimu uliopita, lakini Peter Banda, moja ya wachezaji chipukizi ambao wanakuja katika kiwango bora, wachezaji wa kimataifa, lakini pia moja ya nyota ambaye Aishi Manula Tanzania 1, golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, baada ya kumwaga wino mpaka 2024, naye ni miongoni mwa nyota ambao wapo msimu huu akiwa ameongozana na Joash Onyango, wenyewe wanakuambia MVP wa Kenya msimu uliopita, msimu wa mwaka 2020 2021 kabla ya kuja Simba Sports Club, akiwa MVP kule nchini Kenya, na hapo ndipo akasajiliwa na Simba Sports Club na akaja kuonesha kile ambacho yes. Beki wanakwambia beki mtu beki kisiki Otara, nyota ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu akitokea Al Hilal ya nchini Sudan. Lakini Pape Ousmane Sakho baada ya kutikisa Afrika kwa muda kadhaa, hatimaye leo hii anarejea tena Benjamin Mkapa, mchezaji ambaye ametoa goli bora la Afrika msimu huu wa mwaka 2021 2022 katika michuano ya CAF, baada ya kuwa ni moja ya nyota ambayo aliingia katika kinyang'anyiro cha goli bora la mwaka, hatimaye leo hii ameweza kutoa goli bora katika klabu yake ya Simba na kuitangaza haswa Simba kimataifa. Na leo hii tukiwa tunamzungumza kwamba Simba ni moja ya timu ambayo inatajwa sana barani Afrika. Lakini nyota mpya ambaye pia anasubiriwa ni Mwamba Okwa, nyota ambaye aliwasumbua Young Africans katika msimu uliopita katika michuano ya kimataifa akiwa na Rivers United, lakini Arasa Edward Nyoni naye akiwa anashuka katika basi hilo kwenda kujiandaa sasa kwenda kuonesha kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwamba timu yao ndio hii. Lakini pia yote kwa yote watu wanataka kusubiri kuona itakuwaje msimu huu. Nungu nungu mwamba huyo mwenye namba 6 yake ndani ya klabu ya Simba, lakini John Raphael Bocco team captain, nahodha wa kikosi cha timu ya Simba Sports Club, naye akiwa ni moja ya wachezaji ambao wamewasili hapa. Yangu jina ni Mr. Pierre Presenter Maxim Kimoja, asante. Endelea kuwa na sisi kwa update mbalimbali. Kwa heri.